Na wakati Mungu ni roho, hana mikono, hana miguu, anashukaje? Ndipo Mungu ikabidi avae umbo la mwili wa mwanadamu, maana angevaa umbo la simba wote wangemkimbia, angevaa umbo la bundi wangesema mchawi, angevaa umbo la sisimizi wangesema uchafu. Akavaa umbo kama wao. Kwa nini avae umbo kama wao? Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kumkomboa mwanadamu kutoka dhambini, kwamba Mungu nashuka mwenyewe, nashuka mwenyewe, nimetuma mitume na manabii mbalimbali ambao ni wanadamu kama wao, wamefeli, wameshindwa. Sasa Mungu nashuka mwenyewe, nashuka mwenyewe. Nashukaje? Nami ni roho, nikishuka kwenye roho hakuna mtu atakayeishi wala kuniangalia. Kabidi Mungu avae umbo la mwanadamu. Kwa sababu ya kwanza ya Yesu kuvaa umbo ni kuja kumkomboa mwanadamu aliyepoteza ushirika na yeye, ile Warumi 3:23. Warumi 3:23,
Warumi 3,
23.
Warumi 3:20.
Yesu alikuja kumkomboa mwanadamu, ilihitajika sadaka kamili na isiyo na doa. Yesu alikuja ili awe dhabihu hiyo kwa ajili ya ukombozi wa dhambi za watu. Yaani kwamba mimi nimeshasema Mungu ni mtakatifu, siwezi kuishi na watu wenye dhambi. Gharama ya kuwarejesha kisafisho chao, dekio lao, kuwasafisha wakawa sawa mpaka niwakubali. Damu zote za wanadamu wenzao zote zina virusi vya dhambi. Sasa ipatikane damu ambayo ni ya kwangu mwenyewe iliyo kamili, nikiwasafisha na hii nitaweza kuwapokea tena, nami ni roho. Damu inakubaje akatoa mwili? Hebu nisomee hilo andiko, Rumi 3:23.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Aha. Baada wote kutenda dhambi na kupungua utukufu wa Mungu, ikabidi Yesu aje. Hebu soma Petro wa kwanza 3:18.
Petro wa kwanza,
3:18. Petro wa kwanza 3:18.
Petro wa kwanza 3:18. Nitasoma katika
Natoa sababu za Mungu ambaye ni Yesu kuvaa mwili. Sababu ya kwanza, alikuja kufanya ukombozi, yaani amrejeshe mwanadamu. Jana tumesoma Korinto wa kwanza ile inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani ule mwili uliitwa cheo Kristo, ulimbeba Mungu kamili ndani yake. Soma.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki.
Ndio. Asante sana. Kwa sababu ya kwanza Yesu kuvaa mwili ni kuja kuwakomboa wanadamu. Nisomee Korinto wa pili 5:18-19.
Wakorinto wa pili.
5:18-19. Alafu taenda Matendo 20:28. Nakupa sababu, mtu akikuuliza Mungu Yesu alivaa mwili sababu ni nini? Unampa sababu zenye kimaandiko. Sababu ya kwanza, alikuja kukomboa wanadamu kwenye utawala wa shetani, awatakase kwa damu yake isiyo na virusi vya dhambi.
Naam.
Ehe.
Lakini vyote pia vinatokana na Mungu.
Ndio. Aha.
Alitupatanisha sisi, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Aliyetupatanisha sisi. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Akifanya nini? Bwana Yesu na asifiwe. Mungu alikuwa ndani ya Kristo, yani kwenye ule mwili, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe kupitia damu yake. Sababu ya pili ya Yesu kuvaa mwili ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wake. Aliamua aonyeshe upendo wake wa kimungu kwa watu wake, kwamba mmeteswa, mmeumizwa na shetani, sasa mimi bado nawapenda, ila nachukia dhambi. Nimewafuata tena wanangu, niwapatanishe mwenyewe nafsi yangu mwenyewe, nijenge tena ushirika na nyinyi. Ndio nasoma ile Warumi 5:8 na Yohana 3:16 inaposema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunapoongelea mwana kwa maana ya Yesu aliyokuwa ameuvaa mwili. Sababu ya tatu ya Yesu kuvaa mwili ni kutimiza unabii. Ni kutimiza unabii. Unabii gani ulikuwa kutimiza? Manabii walitabiri ujio wa Yesu kwa jinsi ya mwili. Ili unabii ule uonekane ni wa kweli, ilibidi Yesu avae mwili. Nisomee andiko la Isaya 7:14.
Isaya 7:14.
14.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ninakupa sababu kwa nini Yesu ambaye ni Mungu kwa asili aliamua kuvaa mwili.
Isaya 7:14.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Aha.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Naona maneno haya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu anachukua umbo la mwili. Angekuja hewani hewani wangesema ni mzimu. Alichukua process zote za mwanadamu kuja duniani. Kwa ilibidi avae mwili, unabii utimie kwamba atazaliwa na bikira, atakuja duniani kupitia kwa Bikira Maria. Nisomee Isaya Mika 5:2.
Mika 5:2.
5:2. Na unayeandika andike Isaya 53 yote. Andike Isaya 53, sura yote Isaya ya 53. Utaona Yesu alivaa mwili ili kutimiza unabii.
Mika 5:3. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu ya Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Ndio. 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 Naona maneno haya. Huyu alikuwa ni Yesu, kwamba atakuja kama mtawala. Sasa anatawalaje akiwa na roho akauvaa mwili? Na nisisahau andiko muhimu sana, Matendo 20:28, nisomee andiko hilo. Hilo ni muhimu sana andiko.
Matendo,
Sura ya 20 mstari wa 28. Nimeongelea habari ya damu kutakasa mwanadamu. Ilibidi Mungu achukue mwili apate damu ili afanye utakaso, amsafishe mwanadamu aweze kumkubali upya, maana amejichafua na dhambi. Na hakuna chochote cha kutakasa mwanadamu na dhambi isipokuwa damu ya Mungu mwenyewe, ambaye damu ya Yesu. Soma andiko hilo.
jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote, na lile kundi lote, narudia tena, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote, nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. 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 Aha. Ndio. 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 Na mpate kulilisha kanisa lake Mungu ambalo amelinunua kwa damu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Hiyo damu anaipataje wakati ana roho? Akaamua uvae nini? Mwili. Kwa hiyo, na sababu nyingine ya nne ni kumfunua Mungu kwa wanadamu. Yesu alikuja ili kumfunua Mungu kwa wanadamu kwa jinsi ya mwili. Hebu nisomee Yohana 1:18.
Yohana 1,
18.
Yohana 1.
Yohana 1:18.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Alikuja kujifunua kwa wanadamu ama kumfunua Mungu kwa wanadamu. Na nimekuambia jana ya kwamba Yesu alitumia lugha za kibinadamu ili wamuelewe. Alitumia lugha za kibinadamu ili wamuelewe. Aliposema nimetumwa na Mungu, Yesu aliposema naenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Anaposema baba aliyenituma yuko na mimi, baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu alitumia lugha hii ya kibinadamu ambayo kitaalamu inajulikana kama anthropomorphism. Anthropomorphism. Unaweza ukatamka anthropomorphism ni lugha ya kimungu anayotumia kibinadamu ili wamuelewe. Maana angetamka moja kwa moja mimi ndiye Mungu mwenyewe, wasingetambua. Kwa akatumia lugha ya kibinadamu kana kwamba anaelekezwa kwa Mungu mwingine, lakini akiwa yeye katika mwili. Tutaangalia maandiko ya dakika chache yanayothibitisha hilo. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Soma andiko hilo.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee
Hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana pekee.
aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyejifunua.
Naam, ndio huyu ndiye aliyemfunua. Tunapoongelea Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja kipengele cha utatu ambacho Mwalimu Zebedayo kesho atakifundisha hapa, Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona sababu ambazo zilimfanya Yesu auvae mwili. Sababu nyingine ni kuwa kuhani, awe kuhani, yani kiongozi mkuu. Kisoma ile Ebrania 2:14-18 na Ebrania 4:14-16 inaeleza wazi kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu. Sasa ili awe kuhani, yani kipatanishi kati ya wanadamu na yeye, ilibidi auvae mwili. Kwa hizo ndio sababu za msingi za Yesu ambaye kwa asili ni Mungu aliamua kuvaa mwili. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Sasa na jambo jingine, aliuvaa mwili ili kushinda kifo na Ibilisi, ili kushinda kifo na Ibilisi, ili adhihirishie umma wake ya kwamba kifo hakina ujanja mbele yangu. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alikufa, na alipokufa, je, alikufa kweli kweli kwa maana ya kifo cha mwanadamu? Na maandiko yanasema Yesu alishinda kifo na mauti. Maana kuna kifo na kuna mauti. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kifo kitu kingine, mauti kitu kingine. Sasa kifo ni nini? Kifo ni ile hali ya roho kuachana na mwili, au kwa lugha ya kawaida kifo ni ile nguvu inayopelekea roho iachane na mwili. Na mauti ni nini? Mauti ni nguvu inayokamata roho isirejee mwili, yani mtu asifufuke. Hiyo ndio mauti. Ndio maandiko yanasema Yesu alishinda nguvu ya kifo na mauti, kwa maana roho ikaacha mwili, mauti ikakamata roho siku ya tatu. Na maandiko yanasema wazi, alionekana msalabani amekufa kwa jinsi ya mwili, lakini rohoni ni mzima. Maandiko yanasema alishuka kuzimu, akaenda kumnyang'anya shetani mamlaka aliyomnyang'anya Adam kwenye Edeni. Siku ya tatu Yesu akaibuka, anawaambia amani iwe kwenu. Kama ni sinema mpaka leo inaendelea. Yale mamlaka Yesu akalipa kanisa. Ndio maana tunapokemea kwa jina la Yesu pepo toka, linatii. Yesu alitupa hizo mamlaka. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Sasa tuangalie kwa somo la uungu wa Yesu, maandiko, sifa za Mungu. Mungu unamtambua kwa sifa. Yaani Mungu unamtambua kwa nini? Kwa sifa. Je, sifa hizi ambazo ni za Mungu Yesu anazo? Ama sifa hizo za Mungu? Na dini zote duniani wanasema kwa kweli sifa hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu mmoja. Hizi ni sifa zake. Wanakubali dini zote kwamba sifa hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa sifa hizi hata wale wanaopinga jirani zako, Yesu sio Mungu, usipate nao taabu. Waambie, kwani kumjua Mungu namjuajuaje? Yukoje rangi yake? Na Mungu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni roho. Mwenyezi Mungu ana sifa zake. Mwambie nitajie sifa za Mwenyezi Mungu ambaye ni roho. Huyo Mwenyezi Mungu nitajie sifa zake. Atakwambia Mwenyezi Mungu ni wa milele. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Mwambie sasa tuangalie maandiko, sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ibrania 8:13. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni wa milele kwa maana alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ibrania 8:13. 8:13. Na ukisoma ile Isaya 42:8, Mungu anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sintampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa hiyo kumbe kuna sifa na utukufu ambao ni wa Mungu pekee. Mitume na manabii wa Mungu aliwapa uwezo fulani fulani, Lakini kuna sifa zilibaki ni za Mungu peke yake. Maandiko tulisoma jana kwenye Mathayo sura 11:28 na kuendelea. Yesu anasema hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana hupenda humfunulia. Yesu akamfunulia Paulo. Paulo, sikiliza, ule mwamba ule uliotoa maji jangwani wakanywa wana wa Israeli na ng'ombe wakanywa na mbuzi, mimi Yesu nilijifomu nikavaa umbo la mwamba nikamimina maji. Anamfunulia Paulo. Sasa twende ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake
Wa hiyo andiko la Wakorintho wa kwanza 10:1-4, ufafanuzi wake unasemaje? Ufafanuzi.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Mwamba wa roho, mwamba wa roho.
Ndio. Ndio.
Kwa Paulo, mwamba huo ni kielelezo cha Kristo
Mwamba huo ni kielelezo cha Kristo
ambaye yupo tangu milele
ambaye Kristo yupo tangu milele
na alitenda kazi katika taifa la Israeli
na alitenda kazi katika taifa la Israeli
kabla ya kujifanya mtu.
kabla ya kujifanya
Maana Yesu aliingia katika historia yetu alipotoa mwili, lakini hata kabla ya kuonekana kwake hapa duniani alikuwepo na kutenda kazi, na vyote viliumbwa kwa ajili yake.
Ndio. Naona maneno. Na Naona maneno hayo. Wa Kristo, haleluya.
Amen.
Biblia iko wazi. Inasema Yesu aliingia kwenye historia yetu ya wanadamu kwamba ni Yesu yule ana ndevu na nywele baada ya kuvaa mwili. Lakini maandiko yanasema hata kabla ya kuvaa mwili Yesu alikuwepo na alitenda kazi katika historia ya taifa la Israeli. Walipolia, jamani, kiu maji jangwani, tuna kiu, Musa tufanye nini? Yesu alikuwa, Mungu ni roho. Mungu ikabidi avae sura ya mwamba ama avae umbo la mwamba, ule mwamba ukamimina maji, watu wakanywa wakaburudika. Kumbe mwamba ule leo ni jiwe tu la kawaida, ule ulikuwa lilikalia, wakapanda juu wakapiga picha labda wakati ule juu ya jiwe, kumbe ni Yesu kavaa umbo la jiwe. Sasa alafu nashangaa mtu anakuambia hivi, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, anaweza kila kitu, hakuna cha kumshinda. Ukimwambia je, Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mtu? Haiwezekani. Ala, sasa Mungu gani huyo? Anaweza kila kitu, ila kuwa mtu hawezi, kula samaki hawezi. Huyo sio Mungu. Sasa ana mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sehemu yetu ya tatu ya somo la Yesu ni Mungu tunaendelea kuiangalia kwa uzuri kwa kuthibitisha kimaandiko ya kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya kuangalia maandiko hayo, ambao wanaopinga kwamba Yesu sio Mungu wanamwangalia kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Na Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Yohana 4:23 inasema wanaoabudu Mungu inabidi wamwabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni nini? Ni roho. Tutaangalia kwenye kipengele hasa cha kwa nini Yesu alivaa mwili. Maandiko anasema aliacha utukufu akatoa umbo la mwanadamu. Kwa nini atoe umbo? Sababu ni nini? Tutaangalia hapo. Sasa tunaingia kipengele cha kuangalia sababu za Yesu kuvaa mwili ni nini? Sababu za Yesu kuvaa mwili ni nini? Hizo sababu. Kwa nini alivaa mwili Yesu? Yesu ambaye ni Mungu alivaa mwili. Kwa nini alivaa mwili? Na maandiko anasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu, yaani kubaki kwenye roho ni jambo la ung'ang'ania, bali aliamua acha ile mamlaka, avae mwili, aje duniani. Alikuja kufanya nini? Ziko sababu nyingi, lakini nitataja chache kama tano. Sababu ya kwanza ya Yesu ambaye ni Mungu kuvaa mwili, nipeni historia kidogo. Mnakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya anguko la Adamu, Mungu aliumba mtu aishi naye milele, aishi kwa raha. Lakini baada ya lile anguko la Adamu likaeneza uzao wote wa Adamu. Hata leo sisi tunaitwa binadamu kwa maana wana wa Adamu, bini Adamu, ikaja binadamu.
Watoto wa binadamu, yani wa Adam, ikawa binadamu ikatolewa hivyo. Kwa baada ile anguko la Adam na uzao wake, shetani akajivuna na akaanza kuwatesa chini ya jua. Mungu alituma mitume na manabii mbalimbali ili watu warejee. Haikuwezekana. Kwa nini? Hawa nao walikuwa binadamu kama wao, walishindwa kama wao, walifeli kama wao. Ndipo Mungu akaamua sasa ashuke mwenyewe duniani. Sasa anashukaje? Na wakati Mungu ni roho, hana mikono, hana miguu, anashukaje? Ndipo Mungu ikabidi avae umbo la mwili wa mwanadamu, maana angevaa umbo la simba wote wangemkimbia, angevaa umbo la bundi wangesema mchawi, angevaa umbo la sisimizi wangesema uchafu. Akavaa umbo kama wao. Kwa nini avae umbo kama wao? Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kumkomboa mwanadamu kutoka dhambini, kwamba Mungu nashuka mwenyewe, nashuka mwenyewe, nimetuma mitume na manabii mbalimbali ambao ni wanadamu kama wao, wamefeli, wameshindwa. Sasa Mungu nashuka mwenyewe, nashuka mwenyewe. Nashukaje? Nami ni roho, nikishuka kwenye roho hakuna mtu atakayeishi wala kuniangalia. Kabidi Mungu avae umbo la mwanadamu. Kwa sababu ya kwanza ya Yesu kuvaa umbo ni kuja kumkomboa mwanadamu aliyepoteza ushirika na yeye, ile Warumi 3:23. Warumi 3:23
Warumi 3,
23.
Warumi 3:20.
Yesu alikuja kumkomboa mwanadamu, ilihitajika sadaka kamili na isiyo na doa. Yesu alikuja ili awe dhabihu hiyo kwa ajili ya ukombozi wa dhambi za watu. Yaani kwamba mimi nimeshasema Mungu ni mtakatifu, siwezi kuishi na watu wenye dhambi. Gharama ya kuwarejesha kisafisho chao, deki lao, kuwasafisha kwa sawa kama ni wakubali. Damu zote za wanadamu wenzao zote zina virusi vya dhambi. Sasa kwa damu ambayo ni ya kwangu mwenyewe iliyo kamili, nikiwasafisha na hii nitaweza kuwapokea tena, nami ni roho, damu inakubali akatoa mwili. Hebu nisomee hilo andiko Rumi 3:23.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Baada wote kutenda dhambi na kuona utukufu wa Mungu, ikabidi Yesu aje. Hebu soma Petro wa kwanza 3:18.
Petro wa kwanza
3:18. Petro wa kwanza 3:18.
18. Nitasoma.
Natoa sababu za Mungu ambaye ni Yesu kuvaa mwili. Sababu ya kwanza, alikuja kufanya ukombozi, yaani amrejeshe mwanadamu. Jana tumesoma Korinto wa kwanza ile inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani ule mwili uliitwa cheo Kristo, ulimbeba Mungu kamili ndani yake. Soma.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki.
Ndio. Asante sana. Kwa sababu ya kwanza Yesu kuvaa mwili ni kuja kuwakomboa wanadamu. Nisomee Korinto wa pili 5:18 19.
Wakorinto wa pili.
5:18 19. Alafu taenda Matendo 20:28. Nakupa sababu, mtu akiuliza Mungu Yesu alivaa mwili sababu ni nini? Unampa sababu zenye kimaandiko. Sababu ya kwanza, alikuja kukomboa wanadamu kwenye utawala wa shetani, awatakase kwa damu yake isiyo na virusi vya dhambi.
Naam. Lakini vyote pia vinatokana na Mungu.
Ndio. Aha.
Alitupatanisha sisi, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Aliyetupatanisha sisi. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Alifanya nini? Bwana Yesu na asifiwe. Mungu alikuwa ndani ya Kristo, yaani kwenye ule mwili, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe kupitia damu yake. Sababu ya pili ya Yesu kuvaa mwili Ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wake. Aliamua aonyeshe upendo wake wa kimungu kwa watu wake, kwamba mmeteswa, mmeumizwa na shetani, sasa mimi bado nawapenda, ila nachukia dhambi. Nimewafuata tena wanangu, niwapatanishe mwenyewe nafsi yangu mwenyewe, nijenge tena ushirika na nyinyi. Ndio nasoma Warumi 5:8 na Yohana 3:16 inaposema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunapoongelea mwana kwa maana ya Yesu aliyekuwa amevaa mwili. Sababu ya tatu ya Yesu kuvaa mwili ni kutimiza unabii. Ni kutimiza unabii. Unabii gani ulikuwa kutimiza? Manabii walitabiri ujio wa Yesu kwa jinsi ya mwili. Ili unabii ule uonekane ni wa kweli, ilibidi Yesu avae mwili. Nisomee andiko la Isaya 7:14.
Isaya 7:14.
14.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ninakupa sababu kwa nini Yesu ambaye ni Mungu kwa asili aliamua kuvaa mwili.
Isaya 7:14.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Aha.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Aha. Bwana maneno haya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu anachukua umbo la mwili. Angekuja hewani hewani, wangesema ni mzimu. Alichukua process zote za mwanadamu kuja duniani. Kwa hiyo ilibidi avae mwili, unabii utimie kwamba atazaliwa na bikira, atakuja duniani kupitia kwa Bikira Maria. Nisomee Isaya Mika 5:2.
Mika 5:2.
5:2. Na unayeandika andika Isaya 53 yote. Andika Isaya 53, sura yote Isaya ya 53. Utaona Yesu alivaa mwili ili kutimiza unabii.
Mika 5:3. Bali wewe Bethlehemu Efrata.
Ama kumfunua Mungu kwa wanadamu. Na nimekuambia jana ya kwamba Yesu alitumia lugha za kibinadamu ili wamuelewe. Alitumia lugha za kibinadamu ili wamuelewe. Aliposema nimetumwa na Mungu, Yesu aliposema naenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, naenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu. Anaposema Baba aliyenituma yuko na mimi, Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu alitumia lugha hii ya kibinadamu ambayo kitaalamu inajulikana kama anthropomorphism. Anthropomorphism. Unaweza ukatamka anthropomorphism ni lugha ya kimungu anayotumia kibinadamu ili wamuelewe. Maana angetamka moja kwa moja mimi ndiye Mungu mwenyewe, wasingetambua. Kwa akatumia lugha ya kibinadamu kana kwamba anaelekeza kwa Mungu mwingine, lakini akiwa yeye katika mwili. Tutaangalia maandiko dakika chache yanayothibitisha hilo. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Soma andiko hilo.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee
Hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana pekee.
aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyejifunua.
Naam, ndio huyu ndiye aliyemfunua. Tunapoongelea Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja kipengele cha utatu ambacho Mwalimu Zebedayo kesho atakifundisha hapa, Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona sababu ambazo zilimfanya Yesu auvae mwili. Sababu nyingine ni kuwa kuhani, awe kuhani, yani kiongozi mkuu. Kisoma ile Ebrania 2:14-18 na Ebrania 4:14-16 inaeleza wazi kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu. Sasa ile awe kuhani, yani kipatanishi kati ya wanadamu na yeye, ilibidi auvae mwili. Kwa hizo ndio sababu za msingi za Yesu ambaye kwa asili ni Mungu aliamua kuvaa mwili. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Sasa na jambo jingine, Alivaa mwili ili kushinda kifo na Ibilisi, ili kushinda kifo na Ibilisi, ili adhihirishie umma wake ya kwamba kifo hakina ujanja mbele yangu. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alikufa, na alipokufa, je, alikufa kweli kweli kwa maana ya kifo cha mwanadamu? Na maandiko yanasema Yesu alishinda kifo na mauti. Maana kuna kifo na kuna mauti. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kifo kitu kingine, mauti kitu kingine. Sasa kifo ni nini? Kifo ni ile hali ya roho kuachana na mwili. Au kwa lugha ya kawaida, kifo ni ile nguvu inayopelekea roho iachane na mwili. Na mauti ni nini? Mauti ni nguvu inayokamata roho isirejee mwili, yaani mtu asifufuke. Hiyo ndio mauti. Ndio maandiko yanasema Yesu alishinda nguvu ya kifo na mauti, kwa maana roho ikaacha mwili, mauti kukamata roho siku ya tatu. Na maandiko yanasema wazi, alionekana msalabani amekufa kwa jinsi ya mwili, lakini rohoni ni mzima. Maandiko yanasema alishuka kuzimu, akaenda kumnyang'anya shetani mamlaka aliyomnyang'anya Adam kwenye Edeni. Siku ya tatu Yesu akaibuka, anawaambia amani iwe kwenu. Kama ni sinema, mpaka leo inaendelea. Yale mamlaka Yesu akalipa kanisa. Ndio maana tunapokemea kwa jina la Yesu pepo toka, linatii. Yesu alitupa hizo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuangalie kwa sababu ya uungu wa Yesu, maandiko, sifa za Mungu. Mungu unamtambua kwa sifa. Yaani Mungu unamtambua kwa nini? Kwa sifa. Je, sifa hizi ambazo ni za Mungu Yesu anazo? Ama sifa hizo za Mungu? Na dini zote duniani wanasema kwa kweli sifa hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu mmoja. Hizi ni sifa zake. Wanakubali dini zote kwamba sifa hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa sifa hizi hata wale wanaopinga jirani zako, Yesu sio Mungu, usipate nao taabu. Waambie, kwani kumjua Mungu na mjuajuaje? Yuko yukoje rangi yake? Na Mungu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni roho. Mwenyezi Mungu ana sifa zake. Waambie nitajie sifa za Mwenyezi Mungu kama ni roho. Huyo Mwenyezi Mungu nitajie sifa zake. Atakwambia Mwenyezi Mungu ni wa milele. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Mwambie sasa tuangalie maandiko, sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ibrania 8:13. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni wa milele kwa maana alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ibrania 8:13. 8:13. Na ukisoma ile Isaya 42:8, Mungu anasema mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa hiyo kumbe kuna sifa na utukufu ambao ni wa Mungu pekee. Mitume na manabii wa Mungu aliwapa uwezo fulani fulani, lakini kuna sifa zilibaki ni za Mungu pekee ya. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni wa milele, dini zote zinakubali. Je, sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ibrania 8:13.
Ibrania 8:13. Kwa kule kusema Agano Jipya
Ibrania 8:13.
Hiyo Ibrania 8:13 tunasoma hiyo. Kwa kule kusema
Yesu ni yule yule.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Naona maneno haya. Kumbe sifa Mwenyezi Mungu ni wa nini? Ni wa milele. Sifa hii inamwangukia nani? Yesu. Maandiko yanasema Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele na milele. Muulize jirani yako anayepinga Yesu sio Mungu. Umekubali, tumekubali kwamba sifa Mwenyezi Mungu ni wa milele. Sifa hii inamwangukia Yesu, unasemaje?
Hiyo ni Ibrania 13:8.
13:8 sawa. Sio 8:13, ni 13:8 verse verse.
Wale wanaandika
Mnaoandika ni Ibrania 13:8.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Ndio. Nini? Unaona maneno haya? Kwa hiyo tunaona Yesu ni Mungu, tunamtambua kwa sifa. Sifa ya kwanza, Mungu wa milele. Sifa hii inamwangukia nani? Yesu. Sifa ya pili, Mungu pekee ndiye Yote dini zote wanakubali kwambia kweli Mwenyezi Mungu ni ndiye muumba mbingu na ardhi, aliyeumba arshi, samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ameumba, wanakubali. Sasa umwambie tuangalie mwenye sifa hizi ni nani? Maana Mwenyezi Mungu tukimwangalia hivi hivi hatuwezi kumwelewa mpaka sifa zinazomtofautisha na viumbe wake. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vitu vyote, akaweka arshi na kila kitu, wanakubali. Sifa hii inamwangukia nani? Hebu nisomee Yohana 1:1-4. Yohana 1:1-4 nisomee.
Yohana 1:1-4.
1:4.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yaani maandiko yatasoma mengi sana hapa ili kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu.
Yohana 1 mstari wa 4.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Aha. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. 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 Na huyo neno ndio.
Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima,
Asante sana. Kumbe neno huyu ukienda mstari wa 14 unasema naye neno ndio.
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ehe. Inatosha. Kumbe aliyeumba ni Yesu mwenyewe, baadaye aliuvaa mwili kama koti akashuka duniani. Akatafuta miguu na mikono na mdomo wa kuongea, akashuka. Kumbe sifa ya Mungu ni ndiye muumbaji, sifa ile inamwangukia Yesu. Je, maandiko yanaishia hapo? Hebu nisomee andiko jingine la Kolosai 1:16-17. Kolosai 1:16-17.
Kolosai 1
16-17. Na hata ukisoma ile Ayubu 12:7-10. Nisomee.
inasema hivi,
Atakuwa natoa maandiko dogo kwa muda, sasa atakuwa nafungulia hapo.
sawa.
Wakati wewe niangalie hiyo Ayubu 12:7-10. Soma ile Kolosai.
Kwa kuwa katika yeye
Kwa kuwa katika yeye huyu Yesu huyu
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, kwa njia yake na kwa ajili yake.
vitu vyote viliumbwa. Aha. Ndio. Naam. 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 Muona maneno? Naam. Asante sana. Vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Yesu na kwa ajili yake. Kwa nini? Hebu nisomee kama sikosei ni Filipi 2:2 mpaka 4.
Filipi
Au Kolosai 2:2 mpaka 4. Yesu ni siri ya Mungu hapo. Nisomee hilo andiko
Kolosai ngapi?
2:2 mpaka 4. Kwamba watu wajue kabisa.
Ili wafarijiwe mioyo,
Ili wafajue mioyo.
wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate
Ehe. Ndio. Ndio. Wakapata utajiri.
utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
Ndio. Ndio. Wakufa, usikilizane andiko hilo. Utajiri wa kufahamu kwa hakika. Nini?
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Nini? Ehe. Ona maneno hayo. Kumbe mtu asiyemjua Kristo hamjui Mungu. Kristo ni siri ya Mungu. Jana tumeona maandiko Yesu anasema hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yote ambaye Mwana hupenda humfunulia. Huyu Baba aliyekuwa anamwongea Yesu, Baba aliyenipeleka, Baba aliyenituma, Baba mkuu kuliko mimi, tutamwangalia yuko Baba mwingine au ni yeye? Nasoma la utatu litabainisha wazi kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma Ayubu 12:7-10.
Ayubu 12:7-10.
Tunaangalia sifa ya pili ya Mungu ni muumbaji, na sifa ile inamwangukia Yesu. Maandiko yanasema ndiye aliyeumba kila kitu. Ehe.
Lakini
Ndio.
sasa waulize hao wanyama,
Lakini waulize hao wanyama hao wanaowafuga mbuzi, kunguru, ng'ombe, nguruwe, waulize.
nao watakufundisha,
Nao watakufundisha.
na nyuni wa angani nao watakwambia, au nena na nchi
Watakwambia nini? Ndio.
nayo itakufundisha, na hao samaki wa baharini
Ndio. Itafundisha nini? Na samaki wa bahari zile mboga zile.
watakutangazia.
Watatangazia nini?
Hao wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Ni mkono wa Bwana ulioumba na ni nani? Yohana 13:13 nisomee.
Nyinyi mwanita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Maana Akristo, haleluya.
Amen.
Maandiko yako wazi kwamba ndege na samaki wanajua kwamba Yesu ni Mungu. Kama hutaki kusikiliza mimi, maandiko yamesema kamuulize ndege, kamuulize nguruwe, kamuulize nyau, nani kaumba, yakwambia Yesu ambaye ndiye Bwana. Kwa hiyo sifa nyingine ya Mungu ambako dini zote zinakubali ya kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu, Mungu pekee ndiye aliye wa mwanzo na wa mwisho, yaani aliye Alfa na Omega. Dini zote zinakubali ya kwamba Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Je, sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Ufunuo 1:17-18
Nitasoma
na Ufunuo 22:12-13.
Naam. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo tunamtambua Mungu kwa nini? Kwa sifa zake. Wanaosema sio Mungu wanamwangalia kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Na ni makafiri watu hawa, wana mashetani, ni watu wa mwilini tu. Maandiko yamesema hivyo. Kwa hiyo ili Mungu mtambue, mwangalie kwa sifa zake. Soma.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake
Huyu ni Yohana alipomwona Yesu akaanguka miguuni pake kisiwa cha Patmo.
kama mtu aliyekufa.
Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Yesu akaweka mkono juu ya Yohana akamwambiaje?
akisema, usiogope, usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Naam. Ndio. Mtu huenda kabisa kwamba leo hapa sio Yesu, ni Mwenyezi Mungu. Je, kweli ni Yesu? Shuka mpaka hapo. Shuka hapo. Usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Anayeongea kweli ni Yesu na aliye hai,
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Naam. Naona maneno hayo. Kwa hiyo kumbe dini zote zinakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni Alfa na Omega, yaani ni wa mwanzo na wa mwisho. Sifa ile inamwangukia nani? Yesu. Soma hiyo Ufunuo 22:12-13. Naye inazidi kuweka mkazo hapo hapo kwamba Yesu ndiye Alfa na Omega.
Mimi
Na
ni Alfa na Omega.
huyu ni Yesu anazidi kuweka mkazo, mimi ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Najua kabla ya mwanzo, najua kabla ya A na nafahamu baada ya Z. Ni Yesu. Kwa unapoongea na mtu sio Mungu, usilete mabishano mengi. Mwambie ishoti, hebu Mwenyezi Mungu namtambuaje kwa sifa zake? Nitajie sifa. Ni muumbaji. Tuangalie maandiko, nani muumbaji? Yesu. Atakwambia yeye anajua kila kitu. Nani? Yesu. Sifa nyingine ambayo ni ya Mungu pekee, na sifa hii inamwangukia Yesu, Mungu yupo kila mahali. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu pekee, yuko mahala pote kwa wakati wote. Sifa hii inamwangukia nani? Nisomee Mathayo ile sura yake ya 18 mstari wa 20, kisha na Mathayo 28:18-20.
Kwa kuwa walipo, hii ni 18 20 ndio hiyo inaanza na hapo.
Ndio. Mathayo 18:20. Soma.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
No. No. Ndio. No. Katikati pembeni.
Nipo katikati yao.
Hayuko mbali.
Nipo katikati yao.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tena kiba kitabu cha dini kinasema vizuri sana. Kinasema Mwenyezi Mungu alipo mmoja, yeye ni wawili wao. Walipo watu wawili, Mwenyezi Mungu ni watatu wao. Walipo watatu, Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Kitabu kinasema. Kumbe Mungu kinayemtaja ni Yesu, anasema mimi Yesu, mlipo watu wawili, mimi ni watatu. Kwa hiyo unapoongea na mtu usipate shida. Tena wale wenye dini yao wanabisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, wasikusumbue, mwambie twende kwenye sifa. Zote zinamwangukia nani? Yesu. Sifa nyingine unasoma ile Mathayo 28:18 Yesu hadi 20. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Anaposema nimepewa, nimewaambia kumbuka, Yesu anaongea kwa lugha ya nini? Ya kibinadamu, anthropomorphism, ili watu wamuelewe. Nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na wapi? Na duniani. Anasema nendeni mkahubiri Injili kila mahali, tazama mimi niko pamoja nanyi kila mahali mpaka mwisho wa dunia. Sasa Yesu yuko wazi, ana mamlaka yote mbinguni na wapi? Hafi mtu, Yesu anasaini kwanza. Hazaliwi mtu, Yesu asaini kwanza. Mtu amekaa Yesu sio Mungu, jua huyo ni kafiri na pia ana roho shetani, ni mtu wa mwilini tu. Maandiko yamesema hivyo. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Sifa nyingine ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na inamwangukia Yesu, Mwenyezi Mungu pekee, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye sifa ya kujua siri zilizomo mioyoni mwa watu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kujua siri zilizomo mioyoni mwa watu. Nisomee Yohana 2:24-25. Yohana 2:24-25.
Lakini Yesu
Ndio. Ndio.
hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Kwa nini? Aliwajua wote.
Kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Nini? Ndio. Yesu mwenyewe. Ona maneno haya. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu hakuwa na haja ya kushuhudiwa na mtu jamani, yuko 1 2 3. Yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya moyo wa nani? Ni nani jamani huyu? Yaani kubishia mitaani Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, sio Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kujua siri zilizo kwenye moyo wa nani? Wa mtu, na Yesu ndiye mwenye uwezo huo.
Kwa sababu hakuwa na haja ya mtu yoyote kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Ndio. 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 Kwa nini? Una maneno hayo. Yesu aliyajua. Hakuwa na haja kumpa ushahidi huo. Ndio maana siku moja ile Marko sura ya 2 alipomwambia kiwete simama, beba godoro, nenda. Wale watu wa dini wakanungunika. Na niwaambia jana hapa, yule kiwete alikuwa na miaka 40. Yesu kimwili ana miaka 30. Akamwambia yule kiwete mwenye miaka 40, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nikauliza jana, hivi mwenye miaka 40 na 30 nani akukuza mwenzie mwanae? Ni wa miaka 40 anamuita 30 mwanangu, lakini wa 30 anamuita 40 mwanangu. Na jamaa kubisha, hao Yesu baba. Akasema jambo la kwanza, umesamehewa dhambi zako. Maandiko yanasema wale watu wakanungunika, huyu ni nani mwenye uwezo kusamehe dhambi? Anakufuru huyu, mwenye uwezo huo ni Mwenyezi Mungu pekee. Maandiko yanasema hivi, mara Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanawaza hivyo. Yesu akamwambia, ngoja sasa nikupeni kubwa kuliko. Nasema hivi, oya, beba godoro, nyanyuka, kacheze boli kule. Ikai. Oh, sawa Yesu nakubali, lakini leo Sabato hakuna kuinua godoro leo. Akasema sikilizeni, mimi mwenyewe Yesu ndiye bosi wa Sabato. Nenda nje, beba godoro. Maandiko yako wazi yanayodhihirisha kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu unamtambua kwa sifa zake, na sifa hizo anazo Yesu, sio mwingine. Sifa nyingine ya Mungu ambako dini zote zinakubali kwamba sifa hizi ni za Mungu, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye sifa kuchagua mitume miongoni mwa watu na kuwatuma wapeleke ujumbe wake kwa watu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye sifa hii ya kutuma mitume miongoni mwa watu na kuwatuma wapeleke ujumbe wake kwa watu. Sifa hii ni ya Mungu pekee, na sifa hii inamwangukia Yesu. Nisomee Mathayo 10:1-5 na Mathayo 23:34.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa
Ndio.
Ndio.
juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa yote na udhaifu na kila aina.
Ehe. Ndio. Ndio.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio. Unaona maneno hayo? Yesu alichagua mitume 12 akawatuma. Soma ile Mathayo 23:34. Yesu anasema nitatuma mitume na manabii miongoni mwenu na wengi wenu mtawaua. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Mungu, ukimwangalia kwa jinsi ya mwili utapotea. Maana utaangalia mwili ule, ana ndevu, ana pua na miguu, utasema sio Mungu huyu. Kwa nikaambia usiangalie muonekano wa nje, angalia mamlaka yaliyo ndani ya ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana nikatoa mfano nikasema unaweza kumwona trafiki yuko barabarani, ni bwana mdogo, hata kilo 60 hana, ana kilo 40, 35, mwepesi tu. Anakuja dereva kutoka huko ana mlori mkubwa tani 100 semitera. Dereva ni kibonge kilo 150 ni bonge. Lakini kale kasasa na kilo 35 tu, wala kaongei, kanenua kamkono kanafanya hivi. Yule bonge msinitera sasa ugonga mwenye mwii pembeni. Alafu akakwaa mfati mwenyewe anakaa kibonge anakafata. Nini? Si kenyewe, nguvu iliyo ndani ndio naiangalia hiyo. Sasa na Yesu kimwangalia kwenye mwili utakwama, angalia nguvu iliyo ndani ya ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia nguvu. Na nikatoa mfano mwingine nikasema rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa kawaida kabisa, ambaye akija hapo ukimuona hana tofauti na mzazi wako. Unaweza ukamsukuma ukamchia vibao, wala hata kurusha ngumi hawezi. Lakini usimwangalie kwa jinsi ya mwili mama yule. Akitamka neno moja la herufi 4 tu wala ongei sana, Watanzania wote saa 8 mnalala. Uwe bonge, barusa, bondia, karate, nyote mnaingia mbali saa 4 mchana. Kwa nini? Ile mamlaka aliyokuwa nayo ndio angalia hiyo. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Angalia mamlaka iliyo ndani yake Mama Samia. Kwa hiyo natoa mifano ya kibinadamu ili mnielewe. Haleluya.
Amen.
Kwa na Mungu siangalie mwili Yesu, angalia mamlaka iliyo ndani ni ya kimungu, sio ule mwili. Amen.
Amen.
Sifa nyingine ambayo ni ya Mungu pekee ni kwamba Mungu pekee ndiye Bwana. Yaani kwa maana ndiye mmiliki wa mbingu na ardhi, ndiye mtawala, ndiye mmiliki, ni Bwana. Huyu Bwana ni nani? Kusoma Yeremia 10:10 inasema kwa maana Bwana ndiye Mungu wa kweli. Huyu Bwana ambaye ni Mungu wa ukweli ni nani? Nisomee Yohana 13:13.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana.
Huyo ni nani?
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema.
Au maneno ya uongo?
Mwanena vema.
Kwa nini?
Maana ndivyo nilivyo.
Nini? Nini? Unaona maneno haya? Yesu anasema jamani, mimi ni mwalimu na ni Bwana, mwanena vema, hamjakosea, ndivyo nilivyo. Na maandiko yanasema Mungu ndiye Bwana, ndiye Mungu wa kweli. Kwa Mkristo popote ulipo duniani unaponisikiliza na mlio kwenye viwanja hivi, msiyumbishwe na muhuni yeyote kwamba Yesu sio Mungu. Mwangalie, unasema sio Mungu kwa kuwa unamwangalia mwili. Kaa chini nikufunze ujue Mungu sio mwili, Mungu ni roho, na umpe sababu za Mungu kuvaa mwili, na umuulize swali, Mungu anaweza yote ama mengine anamshinda? Anakwambia yote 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 yote. Alafu unashangaa mtu anayepinga eti Mungu Yesu Mungu kuvaa mwili, anaweza kalia nyau nje, nyau, anakwambia usio nyau huyo, huyu mzee Shongi mchawi huyu, huyu ni paka na mkia na sharubu la amevaa umbo la nyau. Sasa mchawi kama ana uwezo kuvaa umbo la nyau, akaonekana kama nyau, akalia kama nyau, Mungu si ni zaidi?
Amen.
Yaani mchawi anaweza kujigeuza nyau, Mungu kujigeuza mtu, kesi au matatizo. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie sifa nyingine. Mwenyezi Mungu si bado mwenye kusamehe dhambi. Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe dhambi.
Kwa wanadamu ni Mwenyezi Mungu pekee. Dini zote zinakubali kwamba mwenye mamlaka na uwezo wa kusamehe dhambi ni Mwenyezi Mungu pekee. Je, sifa hii inamwangukia nani? Hebu naomba nisomee Marko, kuna Marko 2:1-11, Luka 7:44 hadi 50 na Mathayo 1:21. Hebu anza na unabii kwanza. Mathayo 1:21 inasemaje?
Mathayo 1
21.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Mathayo 1:21.
21.
Aha.
Baadaye tuenda Marko 2:1 hadi 11. Uone sifa hii inamwangukia Yesu.
Naye atazaa mwana,
Naye huyu ilikuwa ni utabiri unatimia kwamba bikira atazaa mwana.
nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye na ndiye atakayewaokoa watu wake, maana ndiye aliyewaumba, tunaona maandiko, na dhambi zao. Sasa tuangalie Marko 2:1-11. Hiyo nimeinukuu mara nyingi. Yesu anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wale wapinzani wa Yesu sio Mungu akanungunika. Yesu anakufuru, hana uwezo kusamehe dhambi, mwenye mamlaka ni Mungu peke yake, yeye ni mtu, anasamehaje dhambi? Yesu akaambia, sikilizeni, msinungunike, mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Na alipoongea mwana wa Adamu, kwa kuwa alikuwa amevaa mwili wa nini? Wa kibinadamu. Kwa sifa kusamehe dhambi na Mwenyezi Mungu, na sifa inamwangukia nani? Yesu. Sifa nyingine Mwenyezi Mungu, Mungu pekee ndiye mwenye kumiliki malaika na pekee ndiye mwenye kuwatuma malaika. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu pekee. Nifungulie Ufunuo 22:16.
Mimi Yesu,
Yaani sikiliza, sifa nyingine ya Mungu, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumiliki malaika na kuwatuma. Sasa sifa inamwangukia nani?
mimi Yesu, mimi Yesu,
Mimi Yesu au yeye Yesu?
mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu, namtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo haya katika makanisa.
Mimi au yeye Yesu? Mimi Yesu. Ndio. Na malaika wangu, malaika wa Mungu.
Mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu, namtuma malaika wangu, namtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo haya katika makanisa.
Ndio. Malaika wangu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana maneno haya. Vitabu vyote, dini zote zinakubali kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kumiliki malaika na kuwatuma. Sasa Yesu anasema mimi Yesu natuma malaika zangu wa kushuhudieni habari hizo ndani ya makanisa. Kumbe anayemiliki malaika ni Yesu. Ni nani huyu? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sifa nyingine ya Mungu ambako dini zote zinakubali kwamba ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu peke yake ni mfalme. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mkamilifu, yaani mtakatifu. Mungu pekee ndiye mkamilifu na ndiye mtakatifu na ndiye mfalme. Sasa Mwenyezi Mungu unaposema mfalme, kwa maana ya miliki ya mtawala, yaani final say, ambaye sababu ndio hakuna sema hapana, asemapo hapana hakuna kusema ndio. Huyu sifa hii inamwangukia nani aliye mfalme wa falme? Hebu nisomee Ufunuo 17:13 hadi 14, alafu na Ufunuo 19:16 na Timotheo wa kwanza 6:14 15. Jamani, mnaonitazama popote mlipo duniani, Yesu ambaye ni Mungu, ukimwangalia kwa jinsi ya mwili utamkataa. Aliuvaa mwili akajifanya kama vile mwanadamu, akacheza kama mwanadamu, lakini ule mwili ulimbeba Mungu kamili. Kwa hiyo tunamtambua Yesu kama ni Mungu kwa kuangalia sifa zile ambazo ni za Mwenyezi Mungu pekee, na sifa hizi zinamwangukia Yesu. Nisomeni kwa hiyo
Ufunuo wa Yohana 7:13.
sura ya 17 mstari wa 13 hadi wa 14.
Hawa wanafanya shauri moja Nianze hao wanafanya shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Ndiyo. Endelea. Ndio. Ehe. Ndio.
Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda,
Ehe. Kwa nini? Ndio. Mwanakondoo ambaye ni Yesu. Ehe.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Kwa maana Yesu. Ehe. Aha. Unaona maneno hayo. Nisomee hiyo Timotheo wa kwanza 6:14 15. Timotheo wa kwanza 6:14 15. Kwa Yesu ni Mungu. Ukimwangalia kwa jinsi ya mwilini huwezi kumwelewa. Ukitambua Mungu wa Yesu umwangalia kwa jinsi ya nini? Ya rohoni, mamlaka na uwezo. Soma hiyo andiko. Timotheo wa kwanza 6:14 15.
14:15 inasema kwamba uilinde amri hii pasipo mawa,
Uilinde amri pasipo mawaa.
pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atajidhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Ehe. Na. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Na Yesu ni mfalme wa falme na ni Bwana wa mabwana. Na sifa ya Mwenyezi Mungu pekee inamwangukia nani? Yesu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mtakatifu, hana dhambi. Dini zote zinakubali kwamba asiye na dhambi ni Mungu pekee yake. Nisomee hiyo Yohana 8:46. Soma Yohana 8:46 na ile Luka 23:4 na Ibrania 4:14-16. Haya maandiko yote yanaashiria kwamba Yesu hana nini? Hana dhambi. Nisomee hiyo andiko Yohana 8:46.
8. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Ehe. Ndio. Yesu anawahoji ule mkutano, ni nani kati yenu ambaye anaweza kushuhudia dhambi yangu? Jibu lilikuwa ni hakuna. Dini zote zinakubali Yesu pekee ndiye hana dhambi, na Mwenyezi Mungu pekee yake. Sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu na uthibitisho kwamba Yesu ni Mungu, Mungu pekee. Yesu alikubali kuabudiwa. Yesu alikubali kuabudiwa, na mwenye sifa ya kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu pekee yake. Mnakumbuka Yohana alipomwona malaika kitabu cha Ufunuo, alitaka amwabudu malaika, aligoma, akasema ni malaika ni mtumwa tu, mwabudu Mungu peke yake. Kwa mwenye sifa ya kuabudiwa ni Mungu peke yake. Yesu alikubali kuabudiwa. Nisomee hiyo Ibrania kwanza, niende Luka, Mathayo 12, Luka 7, Luka 17, 12, 18.
Luka 17.
Luka 17, 12, 18, Mathayo 2:11 na alafu mstari wa 10 na Mathayo 14:33, Mathayo 29, 28, 9, Luka 24, 50, 52, Yohana 9:38, Yohana 20, 28, 9 na Ufunuo 5:12, 14. Unaona ni maandiko rukuki yanayotia muhuri Yesu alikubali kuabudiwa. Soma angalau machache hapo maandiko hayo.
Hebu nisome hii Luka 24:50 iliyonipa hii.
Soma 52.
Akawaongoza mpaka Bethania,
Akaongoza wale wanafunzi 12 mpaka Bethania.
akainua mikono yake akawabariki.
Ndio. Ehe.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, wakamwabudu.
Naam. Ehe. Ehe. Wakamwabudu. Ehe.
Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Ndio. Ndio. Unaona maneno. Wakamwabudu. Kisoma ile Mathayo 2:11 unaona Yesu alipokuwa kwenye mwili katika hali ya uchanga wa mwili walimsujudu na kumwabudu. Kwa maandiko hayo tunasoma kwa wakati wako, nataka nije kumaliza ujumbe wangu kwa uthibitisho kwamba Yesu ni Mungu kwa dakika chache zilizosalia kumaliza. Haya ni maandiko yote. Hebu nisomee Mathayo 2:11, nisomee.
Mathayo 2.
11. Wale majusi walipokuja kwa Yesu akawa kwenye umbo la kitoto alifanya nini?
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto, walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ehe. Na.
Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode.
Na. Ndio. Na. Yesu alimtolea uvumba, maneno na dhahabu kama Mungu. Yesu anakubali kuabudiwa. Sifa nyingine inayompa Yesu inayodhihirisha kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ndiye atakayefufua wafu toka makaburini, kisha atafanya hukumu. Dini zote zinakubali kwamba mwenye mamlaka hii ni Mwenyezi Mungu pekee yake. Sasa tuangalie maandiko. Yesu pekee ndiye atakayefufua maiti, mpaka nabii wako na mtume wako aliyekufa babu yako hachomoki kaburini mpaka Yesu amuite. Hey. Hebu nisomee Yohana 5:15-29. Natamani uwe karibu na nabii wako. Yesu anamchomoa kaburini.
Yohana,
Yohana 5:15 hadi 29. Ufunuo 20:11-15. Ufunuo 22:11-13. Mathayo 25:30 mpaka 46. Wathesalonike wa kwanza 4:16-18. Yaani maandiko rukuki yanaweka mwili kenkenkenke. Yesu ndiye mhukumu na mfufuaji wa wafu, na nabii wako yuko uma uma, hachomoki mpaka Yesu amfufue. Ehe,
yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
ndio. Ehe, ndio. Ehe.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Yohana sura ya 5 mstari wa 15. Ehe.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi.
Ndio. Ndio.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Akamwambia nini? Aha. Kwa jinsi ya mwili hiyo. Ndio. Tutaangalia baadaye baba ni nani, baba huyu ni nani? Ehe.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana
Ndio. Tutaangalia baadaye huyu baba ni nani, Yesu anaongea mara nyingi.
vile vile.
Ehe.
Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye amuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana huwahuisha wale awatakao.
Eh. Ndio. Ndio. Na. Ehe.
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Ndio. Aha. Neno maneno haya. Kipimo kile kile unachosema na maabudu Mwenyezi Mungu. Unajua nimewaambia toka mwanzo wapendwa, Yesu alitumia lugha ya kibinadamu ili watu wamuelewe anthropomorphism. Kama vile anaelekea kwa Mungu mwingine, kumbe anawazunguka na rejea kwake. Na huyo aliyemwongea baba baba baba, tutamwangalia ni nani? Soma na ile Ufunuo kisoma 25:30 45, nasema wafu wote watafufuliwa, watakusanyika mbele ya Yesu, watapanga foleni, na mtume wako yuko humo, nabii wa Mwenyezi Mungu yuko humo humo, amepanga foleni, na ngoja nini? Hukumu ya Yesu. Manabii wote kuanzia Musa wote wanafufuliwa, wote wanangoja nini? Hukumu. Wamepanga foleni, maandiko yanasema makabila yote, mataifa yote, foleni. Yesu ametuna kwenye kiti cha enzi. Ni nani huyu jamani? Maandiko yako wazi, ndiye Mungu mwenyewe. Yesu ndiye dalili ya kiyama, yaani mwisho wa dunia ni Yesu. Mathayo 24:31 nisomee. Yesu ndiye dalili ya kiyama, ndiye mwisho wa dunia. Nisomee Mathayo 24:31.
Haya ni maandiko yanayothibitisha Yesu ni Mungu.
24.
30:31 Mathayo.
Ya, inasema hivi.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ndio. Na. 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 Naona watamwona Yesu anakuja kwa nguvu na utukufu mwingi, wanaanza kuomboleza wale waliopinga Yesu sio Mungu yetu. Kilio kinaanza. Anasema atakuja na maandamano ya malaika, anatuna kwenye kiti cha enzi, mataifa yote, Marekani, China, Urusi, Tanzania, fulani.
Naye atawatuma malaika zake, atawatuma malaika zake,
Malaika zake wa Mungu.
naye atawatuma malaika zake.
Anawatuma malaika zake Yesu. Malaika ni mali ya Yesu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu unapomwangalia kwa jinsi ya rohoni na matendo ya kimungu. Mungu ni roho, ukimwangalia mwili huwezi kumtambua. Sasa tuangalie kauli za Yesu mwenyewe zinazothibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Yohana ile 6:26-29. Hebu isome hiyo kauli za Yesu mwenyewe. Isoma
Yohana 6.
Yohana 6:26-29.
Yesu akajibu, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Akasemaje? Ndio. Ndio.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
Ndio. Huyu baba yani Mungu inaitwa dakika chache hapa.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii
Hiyo hii. Hii sio hiyo hii.
ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Ipi? Naona maneno hayo. Mwambie naye anasema sio Mungu, mwambie nifafanulia hapa. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Siku moja nakumbuka nilikuwa darasa nafikiri la pili. Ilikuwa mwaka 81 nafikiri, 82. Tukachukua tunachanja kuni shuleni kipindi kile. Sasa kuni zikagaiwa zote, tunapeleka kwa walimu. Baadaye kabakia ni wa mwisho, mwalimu akaniambia, kabla nipeleke kwa mwalimu nani? Mwalimu wa zamu, nipeleke kwa nani? Akaniambia peleka kwa yeye anaongea na wewe. Sasa mimi nikaambia huyu shuleni mwalimu anaitwa yeye kaja lini? Sasa mimi naongea na mwalimu, alikuwa mwalimu Deo nakumbuka. Anasema peleka kwa yeye anayeongea na wewe. Kaambia mwalimu, mimi wewe mwalimu simjui. Akasema nimeshamaliza, peleka kwa yeye anayeongea na wewe. Mimi kavurugwa, wewe yeye anayeongea ni nani? Kumbe ni mwalimu huyo huyo, ni lugha tu alitumia. Na hiyo sasa muamini yeye aliyetumwa na yeye. Peleka kwa yeye anayeongea na wewe. Bwana Yesu ni asifiwe sana.
Amen.
Kauli nyingine, Yesu ni Mungu kwa kauli yake mwenyewe. Nisomee Yohana 10 ule mstari wa 15.
Yohana 10,
15.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Au tuokoe muda wanaandika maandiko Yohana 10:15, pia Yohana 15 10:30. Lakini sio mstari wa 15, ukisharuka nenda mstari wa 30.
Kama vile Baba anijuavyo mimi, nami narudia tena, kama vile Baba anijuavyo,
Naomba tuangalie habari ya Baba. Nimewambia hivi, tutaangalia kipengele hiki vizuri sana baadaye. Yesu ameongea mara nyingi habari ya Baba, baba yangu, baba yenu, baba aliyenipeleka, baba ni mkuu kuliko mimi, baba yangu namjua, baba yangu ananisikia, baba yangu aliye mbinguni, baba nisaidie, baba, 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 ziko nyingi. Huyu baba aliyemuongea kwa lugha ya kibinadamu anthropomorphism ni nani hasa? Na hapa anazidi kuweka mkazo. Rudia andiko hilo.
kama vile Baba anijuavyo,
Kama vile baba nijuavyo nami nimjuavyo.
nami nimjuavyo, nimjuavyo Baba.
Unaona, kama vile baba nijuavyo nami ni, yani tunajuana hapa. Huyo baba ni nani sasa? Yesu anaanza kufungua fumbo sasa.
Nenda Yohana 10:30. Yohana 10:30.
10:30 inasema hivi, mimi na Baba tu moja.
Na mimi na Baba tu umoja. Hiyo ndio nimewaambia jana, kwa Kigiriki wanaita homoousios. Homoousios. Homoousios maana yake asili moja, kitu kimoja, huwezi tenganisha. Anaambia mimi na Baba tu umoja. Ukishuka chini pale wakaokota mawe kumdunda Yesu akaanza kufumbua fumbo. Hebu shuka chini kidogo tuone story.
Nishuke chini kidogo.
Hapo hapo 31. Hiyo 10 Yohana.
Okay. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi niwaonyeshazo zitokazo kwa Baba.
Nini? Nimekuonyesheni.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Yesu anazunguka hapo.
Wayahudi wakamjibu,
Nini?
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe hu Mungu.
Ndio. Bali hauna. Wakristo, haleluya.
Amen.
Yesu amejifungua kidogo, ametatarika kama kwa kifuu. Angejifungua zaidi singekuwa balaa. Aliongelea kimafumbo, kumafumbia mjinga mwerevu atang'amua, wakaelewa kumbe Baba ndi mwenyewe, mbona ananywe na furaha. Angalia nini ule Mungu. Sasa ikawaje huyu baba aliyemsema Yesu, baba yangu aliyenituma, baba yangu, baba yenu, baba aliye mbinguni, baba hajaniacha, huyu baba ni nani? Huko kote, yaani kwa lugha ya mitaani ya kibongobongo waelewe, huko kote Yesu alikuwa anazuga huko, alikuwa anazuga huko. Natumia lugha hata mitaani, masela wanielewa mitaani, alikuwa anazuga huko. Hasa huyu baba ni nani hasa? Yesu, hebu tufungue, hebu nisomee Yohana 14 tena anzia 1 ushukilayo mpaka ile mstari wa 9 pale.
Mwalimu, nianzie 16 kwanza, 25.
Nini?
Yohana 16:25 hiyo. Ehe, alafu ndio uje 14 hiyo.
Ya 16:25 sawa.
Inasema hivi, hayo nimesema nanyi kwa misali,
Yesu anasema hayo nimesema nanyi kwa mithali, yani mafumbo.
saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa misali,
Sasa inakuja ambako sasa sitatumia mafumbo.
lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba.
Ndio. Wana maneno hayo. Kumbe alipo baba aliyenituma, baba ni mkuu, baba yangu aliye mbinguni, baba amenisikia, baba nisaidie. Nimewaambia nimetumia lugha mitaani, vijana wanielewa, alikuwa anazuga kule. Hasa hapa naenda kufungua siri mdogo mdogo, sikilizeni. Siku inakuja na saa nitanena habari za baba wazi wazi, sitozunguka kuzunguka nifumbe, nitafunguka pa mumtambue baba ni nani. Je, huo wakati ulifika na akafunguka, baba ni nani aliyekuwa anamnena? Sasa Yohana 14 anzia 1 shuka mdogo mdogo mpaka pale mstari wa 9 pale, wa 10.
Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anaanza kuambia msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Asikizeni kauli za Yesu hizo zinakwenda zinabadilika. Baada amekunja hapa, anakunjua mdogo, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Muulize mtu, ni nabii gani wala mtume aliyewahi kuthubutu kusema mwaminini Mungu, mniamini na mimi? Wewe kama na
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani baba yangu na makao mengi.
kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Ndio.
Nami niendako
Sikiliza kauli zake. Naenda kuandalia mahali nyumbani mwa baba yangu, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Naenda kuandalia mahali, nikija kamilisha nitakuja niwakaribishe wapi? Kwa baba yangu.
kwangu,
Niwakaribishe kwa baba yangu. Nije niwakaribishe kwangu, sio niwakaribishe kwetu, niwakaribishe kwangu.
nami niendako mwaijua njia.
Naam.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia?
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu aji kwa Baba, mtu aji kwa Baba
Ndio. Sio aendi. Haji inarudi kwake, haji kwa baba.
ila kwa njia ya mimi.
Wanafunzi wakaburuka, huyu baba mbona kama kwa karibu hatumuoni?
Kama mngalinijua mimi,
Yesu anaanza sasa kufunguka.
Na Baba.
Mngelimjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa sikieni pointi, tangu sasa. Huko mbele ni mafumbo mafumbo, mithali mithali, lakini tangu sasa huyo Baba mnamjua.
mnamjua tena mmemuona.
Filipo akapiga hesabu ya haraka, wanafunzi 1, 12 na 13. Baba yuko wapi wa 14? Amesema tunamjua moja, tena tumemuona, yuko wapi? Filipo akaona lisifie ndani, akafunguka mwanaume, akasemaje Filipo?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Akamwambiaje? Baba amesema tumemjua tena tumemuona, tuonyeshe yatosha.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo,
mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijua Filipo?
Unaona maneno haya? Bwana Yesu na asifiwe.
Wewe usinijua Filipo? Mimi nimekuwa nanyi hizi siku zote, wewe usinijua Filipo?
Ndio.
Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wasemaje utuonyeshe Baba?
Yupi tena? Wakati niko mbele hapa hapa. Anasema tangu sasa. Ina maana kabla ya hapo alikuwa mjui Baba, alikuwa anaongea kimafumbo. Baba alikuwa kuliko mimi, Baba aliyenipeleka, Baba hajaniacha, babangu baba yenu, oh, Baba wetu uliye mbinguni, fanyeni baba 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 baba. Kumbe alikuwa anaongea kimafumbo. Hapa amefunguka tena. Kiingereza kimeeleza vizuri sana hapa. Kiingereza kimeeleza vizuri sana hapa. Nasema mstari wa 8, Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us. Jesus answered, don't you know me, Philip? Even after I have been among you such a long time, and who has seen me, I see the Father. How can you say, show us the Father? Yaani nimekaa nanyi kwa kipindi kirefu, ninakaa katikati yenu, hujanifahamu tu. Kwa nini? Alikuwa anaongea nao kimafumbo. Na Filipo hakuongeza neno, kimeemea akasema inatosha, nimeelewa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Aliyeniona mimi amemuona Baba. Ndio mimi mwenyewe. Maana unajua ni nini? Ninatoa mifano miepesi mnielewe. Anayemuona Samia Suluhu Hassan amemuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sawasawa hapa anauliza tuonyeshe Baba ya tutosha. Sasa sawa ingekuwa wale kwa mifano ya rais, yani ili Yesu mwenyewe kuja kwa mifano ili wamuelewe. Yani kama rais au na baraza lake, anapoambia wale mawaziri, awaambie kama mngelimjua mimi Samia Suluhu Hassan, mngelimjua na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini toka sasa mnamjua tena mmemwona. Ainuka waziri mmoja amuulize, Mama Samia, tuonyeshe rais wa Tanzania anatosha tu, tuonyeshe. Hali ya mawaziri na kuchagueni na kuapisheni, msimjue rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyeniona mimi kamwona rais. Uweze ndani yangu, mimi nayo ni urais, ngoma draw, tuko kimoja. Kwa Yesu ndiye Baba. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Somo la utatu kesho mtaelewa. Nimalizie kwa haraka haraka. Maandiko ni mengi lakini katikati kwa leo sababu ya muda wetu umeisha. Nimalizie maandiko machache sana. Nasema ile Yohana, kisoma Yohana 5:46, Yesu anasema Musa aliandika habari zangu. Musa alikuwa anaandika habari za nani jamani? Habari za Mungu. Ukisoma ile Yohana 8:48, hiyo naomba isomwe sasa. Yohana 8:48 ni kauli za Yesu ambazo zinaonyesha kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Nisomee Yohana 8:48. Nimalize kwa dakika mbili tatu hizi. Soma Yohana 8:48.
Halo, halo, halo.
Yohana 8:48, wakati anamwendea Yesu.
Halo, halo.
Nisomee.
Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe Umsamaria nawe una pepo?
Ehe. Ehe.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kuutafuta na hukumu na kuhukumu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti.
Ndio. Eh.
Milele.
Aha.
Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
Kama wewe Yesu mapepo wewe. Yaani tushike leo tusife unakuwa na nywele wewe.
Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nao wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe hu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Yaani Nabii Ibrahimu mkubwa wa imani amekufa, wewe nani?
ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya unani? Yesu akajibu,
Wanamuuliza wajifanya huu nani? Akajibu nini?
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Naam.
Anitukuzaye Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua.
Ndio.
Nikisema ya kwamba simjui,
Huyu Ibrahimu kabla ya kuwako kabla nani pale?
ndio nakwenda huko. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua.
Ndio. Ndio.
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa ni muongo kama nyinyi, lakini namjua, neno lake nalishika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Nini?
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe haujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu?
Nini?
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hajakuwako, mimi niko.
Unaona maneno haya? Anawaambia miaka 50 hujafika Yesu. Umemwonaje Ibrahimu wewe mbona muongo? Akaambia 50 kitu gani bwana? Ngoja ni kubwa kuliko huyo mnayejisifia huyo, kabla ya kuwako mimi niko. Ni lini? Na ukisoma ile kitabu cha Kutoka 3:15, Musa anamuuliza Mungu, nikienda kwa wana wa Israeli nikamwambia Mungu amenituma niwaambie jina lake anaitwa nani? Anaambia kaambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Sasa huyu ambaye yuko kabla ya Ibrahimu ni nani? Kauli nyingine, Yesu ni Mungu ni Ufunuo 1:7-8, ni Alfa na Omega. Lakini naomba twende maandiko sasa. Yesu alikuwa malaika wake, tumeshasoma hiyo Ufunuo 22:16. Wanapokusanyika tusome maandiko haya na uiandike, yasome tu, alafu tufunge mkutano wetu. Isaya 7:14, Isaya 9:6 isome hiyo.
Isaya 9:6.
Isaya 9:6. Hayo ni maandiko yaandike, mtazamaji wangu popote duniani ulipo, haya maandiko yananena wazi wazi Yesu ni Mungu. Isaya 9:6, Mathayo 1:23, Tito 2:13, Rumi 9:5, Yohana 20:28, Matendo 20:28, Yohana wa kwanza 5:20, Timotheo wa kwanza 6:11-16, Ufunuo 17:14 na Ufunuo 19:16. Maandiko yote haya yananena wazi wazi kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tunapomalizia ujumbe wetu siku ya leo, hiyo ndiko nisomee Isaya 9:6 nisomee.
Maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Nini? Aha. Aha. Inatosha. Huyu ni Yesu alikuwa anatabiriwa kabla ya kuzaliwa kwa Wakristo popote duniani. Huu ni mwisho wa somo letu la uthibitisho kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo mtu anaposema sio Mungu, anamwangalia kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Ili Yesu ni Mungu, umwangalie kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Kwa maana uangalie matendo yake, uangalie kazi zake, uangalie mafundisho yake, ndipo utatambua Yesu kwamba ni Mungu. Wanaokataa sio Mungu hawana elimu hiyo, hawana roho wa Mungu na hawajui chochote. Yesu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiangalia mwili utamkataa. Kwa hiyo zile kauli za Yesu kwamba kanituma, mimi ni mtu, sasa ameshavaa mwili, asemeje mimi ni mnyama? Mimi ni mtu, kwa kavaa mwili. Kwa hiyo kauli za Yesu alikuwa anaongea, Baba aliyenituma, Baba aliyenipeleka, Baba mkuu kuliko mimi, Mungu wangu Mungu wenu, Mungu ni mmoja. Alitumia lugha ya mafumbo, kauli za kibinadamu, kitaalamu wanaita anthropomorphism, ili watu wamuelewe kana kwamba anaelekeza Mungu mwingine, kumbe ni kwake.
Sasa kuna maandiko ndani ya Biblia yanaonekana Yesu ametumwa waziwazi na Mungu, yanasema Yesu, yanaonyesha kama vile Yesu atumwa na Mungu, yanaonyesha kama vile Yesu ana Mungu anayemtegemea. Yako maandiko yanaonyesha hivyo ukiyasoma haraka haraka. Nini utatuzi wa maandiko haya? Ni somo la Utatu Mtakatifu ambalo kesho litafundishwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Zebedayo Mwangunda. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mimi ni mchungaji Medard Angelo Alois Bashasa. Ukinihitaji popote duniani nipigie namba zangu za simu 0788 50 81 24 au 0769 97 69 67. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba, naomba ulibariki neno lako hili likawe na nguvu popote duniani, wanaosikia Wakristo wakaelewe, wasiyumbishwe tena na wapotoshaji, na wapotoshaji ujumbe ukawafikie ili wafunguke wakujue Yesu ya kwamba ndiye Mungu uliyewaumba, uliyeumba vitu vyote, ila ulivaa mwili ili ufanye ukombozi kwao, ujipatanishe na wanadamu chini ya jua, lakini ndiye Mungu mwenyewe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele, na tuseme amen. Mungu awabariki. Karibu.
Yesu ni nani? Yesu ni Mungu wa kweli. Amen. Kwa hiyo popote ulipo, tembea ukijua Yesu ni Mungu wa nini? Wa kweli. Alizungumza lugha zile akiwa amebeba umbo la mwanadamu. Sasa anaporudi kwenye nafasi yake, yeye ni Mungu kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanao furaha? Tusimame kwa sababu ya muda wetu. Kesho tutazungumza mada nyingine ambayo na yenyewe ni tata. Hii jamani, si mmeielewa wapendwa? Hii si mmeielewa? Wangapi?